Yaani wanavyomng'ang'ania huyo Zubeda, utasema kuna kazi ya maana anayoenda kufanya pale, wakati mama yake yuko pale anaweza kumsaidia, mpaka na Zubeda naye awepo pale pale aweze kumsaidia. Huyo Zubeda amekuwa Mungu eh? Yaani mimi nikikaa na Zubeda pale sijui itakuwa ni ule mama yake anamshauri tena anampeleka vibaya, anaona kama mimi sina haki ya kuweza kutunzwa na huyo Zubeda wakati pesa naitoa mkononi mwangu, mfukoni mwangu. Yaani vitu vingine vinakera.
Hivi mwanangu, umemwona huyo mume wako? Nini cha kujifanya vile? Eti Zubeda aweze kumsaidia. Ina maana Paula ni mtoto mdogo. Paula hawezi kufanya kazi za nyumbani sasa hivi. Nyinyi mnamleaje yule mtoto? Yule si mtu mzima yule, anatakiwa awepo kwa mume wake. Eti Claudia, ni nini ambacho kinaendelea? Labda mimi sijui maisha mnavyoishi, lakini Paula anashindwa kumhudumia baba yake, yuko yeye na baba yake tu, mpaka Zubeda awepo hapo eh? Au yule baba ana lake jambo?
Mama, mbona mimi sikuelewi? Una kitu gani wewe na mume wangu eh? Kwani Zubeda akimhudumia Daudi kuna shida gani? Mama, mimi natambua kama Daudi anataka kufanya uhuni, atafanya tu. Hata nikimtoa Zubeda pale, atatafuta mtu mwingine atafanya naye. Siwezi kumzuia kwenye kufanya uhuni, ni yeye mwenyewe aelewe kutoka kichwani mwake. Mama yangu, hebu acha kunitia presha hasa katika kipindi hiki. Niache mimi nikaribie mwisho wangu vizuri, nijifungue mwanangu. Huyo Daudi akiamua kufanya la kwake hakuna wa kumzuia.
Hakuna wa kumzuia mwanangu, lakini unaweza ukatoa kinga. We mwangalie tu huyu baba, humuoni kama amebadilika? Sikiliza nikwambie Claudia, mie mtu mzima, mie mama yako, sikuonei wivu eti kusema kwamba nakuonea wivu eh? Mwanangu, nahitaji familia yako iweze kuendelea vizuri na muweze kuishi vizuri. Najua sikuwa mama bora, lakini mwanangu, nilishajirekebisha kwa hayo. Mimi naona mbali, ujue huyu Zubeda na mumeo kutakuwa kuna kitu.
Labda mama yangu uniambie, labda kuna kitu ambacho mimi sikijui, wewe unakijua. Kwa sababu mimi namuona Daudi ni yule yule. Wewe ukisema Zubeda na Daudi kuna kitu, alafu kukiwa hakuna kitu, uone kama umemkosea adabu mume wangu. Mama yangu, naelewa hofu yako ilipo. Naelewa kwamba unaona kama naweza nikajifungua alafu nikawa nalea mtoto peke yangu. Huyu mtoto tumekubaliana mimi na Daudi. Haijalishi yeye atakuwa katika mazingira gani, lakini ni mtoto wetu.
Sawa mama, nisemeje tena mimi? Nimeshakuelekeza vya kutosha.
Mwanangu, unajua kwa nini nimekuita hapa? Nimekuita kwa sababu ya ule mpango uliomwambia baba yako. Sitaki tuweze kumshirikisha Chris. Nilimwambia nina mipango mingine, lakini nilikuwa nawaza kitu hicho hicho. Ninachotaka ni kuweza kumkomboa mdogo wako. Kama unavyomuona, ameshajiingiza katika wimbi ambalo ni baya sana, na tusipomtoa huko haraka tutampoteza. Kwa hiyo mwanangu, nataka unisaidie. Kama kuna mtu unafahamiana naye aweze kutusaidia na kumweka ndani hata siku chache. Mama, lakini baba alikataa, akasema kwamba haiwezekani kwa sababu tutakapomweka ndani maana yake ni kwamba tutakuwa tumemharibia maisha. Unajua, baba akija kugundua kwamba tumefanya mpango huo, haitokuwa vizuri mama, na tunaweza tukajisababishia matatizo. Mama, kwa nini tusimshirikishe baba kabisa? Akija kujua kwamba tunafanya vitu kwa itakuwa sio vizuri mama, nadhani unanielewa. Blessing mwanangu, sikiliza nikwambie. Unajua ni kweli tunaweza tukamshirikisha baba yako, lakini baba yako hataki kitu chochote kiweze kumtokea Ruthi. Na unajua Ruthi namna ambapo alipofikia haiwezekani kabisa kuweza kumtoa kule bila kumtishia, na njia pekee ambayo tunaweza kumtishia nayo ndo hiyo ya kuweza kumweka ndani kwa siku chache, tukamwambia kwamba ampe adhabu ambayo itamfanya ajute. Unadhani mama, baba akija kujua itakuwaje? Tutakuwa tumejiingiza katika matatizo. Natamani sana kuweza kumwokoa mdogo wangu. Mama, unaona hii ni njia sahihi kweli? Unajua kiukweli Ruthi amekengeuka na sijui ni kitu gani ambacho kimembadilisha. Natamani kama mdogo wangu angeweza kuona hichi anachokifanya sio kitu sahihi na kuweza kutoka huko. Sijui kwa nini Anajiingiza katika sehemu ambayo ni hatari sana. Mama, mimi niko tayari kukusaidia lakini nahofia baba. Kuhusiana na baba yako mwanangu, hilo niachie mimi. Hawezi kunishinda hata kidogo. Lakini kumbuka Ruthi, mimi nimemlea zaidi kuliko alivyolelewa na baba yake. Kwa hiyo namjua zaidi.
Kasuku, yaani umeenda kubebana tena na huyu mtoto ambaye alikufanya kidogo utenguke hiyo shingo. Mama yake si ndo alitaka kukukata kichwa wewe? Unaenda unabeba matatizo. Unafikiri sasa hivi nitakuwa na pesa za kukutunza hapa? Kasuku, ni kitu gani hicho unachokitafuta? Hawa watoto wa wenyewe unahangaika nao wa nini? Katoto kadogo haka si kalitakiwa kawepo shuleni hata kanasoma. Sasa huku kanakuja kanafanya kazi gani? Eti Kasuku, ni nini kinachoendelea ambacho mimi sikijui?
Mzee wangu, unafikiri hata mimi nilipenda kumwingiza huyu mtoto humu ndani? Mzee wangu, sikiliza nikwambie, huyu mtoto yani alikuwa apate matatizo makubwa, nimemkuta huko wauni wakiwa wanamhangaikia. Unajua baba kabisa, yani huyu mtoto mimi nampenda. Alafu huyu mtoto licha ya mamake kunipiga bado mdogo, ndiyo najua amejiingiza kwenye madawa ya kulevya baba. Mimi najaribu tu kumsaidia kama msamaria mwema, na anasema hataki kwenda nyumbani kwao kwa sababu mama yake huwa anampigia kelele kila wakati.
Kwa hiyo unataka kusema wewe ni msamaria mwema ambaye unataka kumsaidia huyu mtoto bila wazazi wake wenyewe kujua. Wazazi wake wanajua kwamba yuko hapa. Unajua Kasuku, matatizo mengine unayatafuta mwenyewe. Hata mimi ningekuwa mzazi. Sasa anajuaje wewe sio ndo kibaka ambaye umemwingiza katika hizo dawa za kulevya? Wewe umejuaje ni dawa za kulevya kama na wewe sio mtumiaji? Kasuku, Kasuku, usije ukaniletee balaa hapa nyumbani. Unajua kabisa mimi mwenyewe mkono wangu ni mmoja. Umesikia wewe mtoto? Usije Kasuku, wewe ni mtu mzima eh?
Baba, mimi nina mpango asubuhi na mapema kabisa niwapigie wazazi wake, niweze kuambia kwamba huyu yuko hapa na niweze kuwaambia namna gani ambavyo nimewaokoa. Hakuna matatizo yoyote babangu ambayo nitakuletea. Baba, inakubidi uweze kuniamini bwana. Baba, tafadhali, wala usijali, kila kitu kitakuwa tu sawa. Baba, unafikiri mimi ninapenda kwamba nikuletee matatizo? Hayo uliyoyapata baba yangu yanatosha. Mimi sasa hivi Kasuku najitambua.
Na uwe kweli unajitambua na hicho kichwa chako kiwe na akili kweli.
Lorenzo, nimekaa hapa nasubiri hiyo chai. Iko wapi? Yaani muda wote huo hujaandaa kitu chochote ambacho unataka kupika. Eh? Halafu unaniona mimi nimeshajiandaa nataka nitoke. Unategemea nini wewe? Eh? Eti Lorenzo, una matatizo gani lakini? Kwa nini vitu sasa hivi unafanya yani shakalabagala? Vile unavyoamua wewe ndivyo unavyofanya. Lorenzo, unafikiri mimi nitakaa hapa nikikusubiria wewe upike chai siku nzima?
Chai, kwani yule Bwashe hajakwambia kwamba jikoni huko mambo hayaeleweki? Gesi imekata. Unajua tokea huyu Bwashe amekuja hapa tunapikapika sana, kwa hiyo gesi inaenda sana. Kwa hiyo mimi naona kama tumtoe huyu Bwashe, mwambie arudi huko, kwani si anaweza akawa anakuja na kusalimia hapa. Jifti, unajiongezea tu majukumu. Hebu cheki gesi inavyoisha. Huyu ni mtu mmoja tu ameongezeka. Huyu Bwashe kama vile chuma ulete vile.
Hivi unajua huyu unayemwita Boshe ni mpenzi wangu? Una matatizo gani wewe? Hivi Lorenzo, huna akili timamu wewe? Sasa nisikilize nikwambie. Gesi imeisha. Kuna mtu aliniambia? Mimi si nimeingia nikaongea na wewe jana usiku. Kwa nini hukuniambia kama gesi imekata? Kwa nini ulinyamaza? Ulikuwa na shida gani? Sikiliza nikwambie Lorenzo, mimi sio mtoto mdogo. Kama kuna ligi ambayo unaendesha na huyu mwanaume, tambua wewe huna nafasi katika maisha yangu. Wewe utabaki kuwa ni kijakazi wangu na huyu ni mume wangu. Inabidi uweze kumheshimu.
Mimi nakusaidia Jifti. Unajua wewe kuna vitu ambavyo huvioni. Yaani huyu bwana simu zake anazoongea nazo zote za kitapeli. Sasa mimi nakuonea aibu ukija kutapeliwa na mimi Lorenzo nimekaa hapa. Najua kabisa unitaki na wala sikatai hilo. Nakubali kwamba sitakiwi na nyota yenyewe ni kama vile imekufa na kufifia. Sasa sikiliza nikwambie Gift, we mchunguze huyu bwana. Unaweza ukakuta wewe unafikiri hapa una bwana, kumbe una matatizo aina ya bwana. Kuwa makini. Mimi nakwambia tena. Haya, naomba hela ya gesi mimi nikachukue gesi.
Ina maana umeamua kukimbilia kwa mama ili uweze kunikomesha? Wewe una tabia gani lakini? Wewe si ulikuja kumhudumia baba yangu?
Anayekulipa mshahara ni mama, anayekulipa mshahara ni baba yangu. Mbona unapenda kukimbia kimbia ovyo? Una shida gani wewe? Wacha kunichimba chimba wewe. Si umuulize baba yako. Umesikia wewe? Kwani wewe huwezi kumhudumia baba yako mpaka mimi nikae hapa na kumhudumia baba yako? Ni baba yangu huyu. Sikiliza nikwambie Paula, wewe ni mtu mzima. Unaweza ukabeba majukumu yako kama mtu mzima. Na mimi nimeshamhudumia baba yako vya kutosha. Huko kwingine nimekuachia wewe uweze kufanya. Mama ndo ambaye alinipigia simu na nikaja hapa. Kwa hiyo mimi niko hapa kwa ajili ya mama na sio mtu mwingine yoyote. Huyu baba yako mimi namhudumia tu. Lakini sio kwamba eti yeye ndo anaweza kanifanya mimi nikakaa hapa na kumhudumia tu. Yaani wewe sijui hata ukoje. Kila kitu kinachotoka katika mdomo wako ni kama mtu mjinga tu. Huna chochote unachokijua. Ndio maana unakimbia kimbia tu. Unaona mama kama mtetezi wako, si ndio? Yaani hukufikiria kabisa kwamba hapa nyumbani unapaachaje. Unaamua tu unataka kuondoka. Unaenda eti kumhudumia mama. Kwani mama si yuko na mama yake? Si anaweza kumhudumia? Kwani ni lazima wewe uwepo hapo? We ni mtu gani wewe? Ni mtu gani usiyeelewa? Eh? Kama ulikuwa unataka kwenda popote ungesema nipo kama unavyoniona Paula. Wewe unanionaje kwani? Naweza nikawa ni mjinga, lakini nina akili timamu. Huyu ni baba yako mzazi. Si ndivyo unavyosema ni baba yako mzazi? Baba wa ukubwani. Basi mhudumie. Sio lazima mimi nikae hapa na kumhudumia. Wewe ni mtu gani wewe usiyeelewa? Wewe ni mtu gani ambaye huwezi kujua kwamba huyu mtu anitaki hata hataki kuona kitu chochote kinachohusiana na mimi? Wewe ni mtu wa ajabu. Yaani wakati mwingine yani najiuliza maswali, huyu kweli baba yako? Sio baba yangu, ni baba yako wewe ambaye unajua kumhudumia zaidi. Sikiliza nikwambie wewe Zubeda. Wewe jidai kama unaondoka hapa nyumbani ufikiri mama atakulipa. Hana pesa yoyote yule mwanamke. Anategemea kila kitu kutoka kwa baba yangu. Sasa wewe jitoe miguu yako hapa, nenda. Ukitegemea kwamba utalipwa. Ndugu yangu, utaumia na utateseka mpaka ukome. Kama ulijui hilo, nikwambie tu kwa taarifa yako. Yaani hii dunia utaiona chungu. Shauri yako, hujui tu.
Heti wewe nikuulize, mbona chakula changu kina nyama chache? Yaani tokea umekuja wewe, yaani chakula changu ndo kinawekewa tunyama tudogo tudogo. Mimi si baba mwenye nyumba? Heshima ya baba mwenye nyumba imeenda wapi? Eti na huyu dada yako amekwenda wapi? Anaanza kuzunguka sasa hivi baada ya kukuleta wewe. Yaani ameleta ka house girl kadogo na yeye sasa ameanza kutembea vile anavyotaka yeye, si ndio? Eti wewe Clara, si naongea na wewe au unaongea na mtu gani hapa? Ina maana wewe hunisikii?
Unajua shemeji, nakuangalia, yaani nakuona kama mtu mwenye mapepo. Mke wako unaniona nimemweka mfukoni? Wewe na mke wako mpigieni simu mkajuliana ni wapi ambapo alipo. Sikiliza nikwambie shemeji, usinitafute maneno. Nitakujibu kitu ambacho hautopenda. Au nimwambie mke wako yale madhambi yako uliokuwa unafanya kule. Wewe si ulikuwa unanunua wanawake? Madada poa tena wale wa bei rahisi kabisa. Eh? Usinitibue wewe shemeji. Achana na mimi kabisa. Wacha kuniingiza katika mdomo wako kila wakati. Hata hizo nyama chache ulizopata, shukuru Mungu kwa sababu huna chochote, una faida yoyote hapa ndani kwa sasa.
Yaani unataka kusema kwamba mimi nilikuwa nanunua madada? Nanunua wapi? Ulinikuta nikiwa nanunua madada? Ama na wewe ulikuwa miongoni mwa hao madada? Sikiliza nikwambie wewe, usije ukamwambia mke wangu kitu cha namna hiyo hata kidogo. Yaani usije ukathubutu kufungua mdomo wako kabisa. Madada poa, wewe unawajua wewe? Halafu wewe hicho kimdomo mdomo chako wewe nitakuja kukachoma moto. Unakuja hapa kumbe umekuja kutangaza siri zangu. Hizo siri zinakuhusu nini? Nyama na siri hizo zinaingiliana vipi? Una mwenda wazimu kichwani wewe.